Karibu sana ndugu mtazamaji wetu katika kipindi chetu cha leo kinaitwa Darasa Leo na Dr. Faraja kupitia chaneli yetu ya YouTube ya FEYpassion TV. Na ninapenda kwanza nikusalimu nikiamini kwamba uwaheri na afya njema. Na hii ni katika series yetu ambayo tulikuwa tumeshaianza mwanzoni ya ugonjwa wa kisukari. Katika kipindi hiki tutajifunza maradhi mbalimbali ya aina nyingi, lakini nataka tujifunze kwa namna ambayo ni rahisi kuelewa. Kwa hiyo tutakuwa tunatumia picha. Kwa hiyo leo katika series yetu nitapenda tutazungumza zaidi kuhusu aina za ugonjwa wa kisukari. Nilishaziongea tena kule mwanzoni aina za ugonjwa wa kisukari, lakini nilikuwa nimetoa ahadi kwamba nitakuja kuwawekea video hii specifically kwa sababu ya picha ili mtu uweze kuufahamu vizuri. Ni muhimu kuzifahamu hizi aina kwa sababu watu wengi wanachanganya, wanakuwa na uelewa wa tofauti kidogo ambao mara nyingine unakuwa ni tatizo. Kwa mimi nitakuelekeza utakachojifunza, basi utamwelekeza na mwingine, lakini pia ukipenda chochote naomba utatuandikia kwenye comment zetu, uta like na kusubscribe. Karibu sana kusubscribe kwenye channel yetu. Sasa kabla hatujazungumza kuhusu aina za ugonjwa wa kisukari, ni muhimu sana kufahamu yani kisukari. Kama unakumbuka nilikwambia kisukari maana yake ni uharibifu katika mfumo unaotumika kudhibiti sukari. Sasa katika picha hii ya kwanza nimekuonyesha huo mfumo kwa namna ambayo ni ya layman kabisa ili uweze kuuelewa. Sasa naomba nikuonyeshe kitu. Unaona hii mfumo kwanza, mfumo wa kurekebisha kisukari una vitu vitatu. Una kongosho kama unavyoiona, una receptor. Hizi receptor ni kama vimlango. Hii hapa sijui utaihitaje, lakini inaitwa receptors hivyo hivyo kwa Kiingereza. Lakini pia kuna na insulin. Sasa katika picha yetu unayoiona hapa, insulin imekaa kama ufunguo. Insulin huwa ni hormone, inazaliwa mwilini. Insulin inazaliwa na kongosho. Nafikiri unaiona hii hapa ndio kongosho. Kwa Kiingereza kongosho inaitwa pancreas. Kwa hiyo katika pancreas kuna kuwa na seli, aina fulani za seli ambazo ndio zinazozalisha insulin, na insulin yenyewe ina act kama ufunguo kama unavyouona hapa. Utaenda kufungua, hii hapa ni seli ya mwili wako au tunaziita chembe hai kwa Kiswahili. Utaenda kufungua hii chembe hai kama unavyoiona hapo inaonekana. Ukishafungua hapa, huu hapa ni mlango ambapo sukari sasa inatakiwa ipite iende ndani. Sukari ni hii hapa. Kama huu mlango umefungwa, sukari haiwezi kupita kuingia ndani. Lakini kama huu mlango uko wazi, sukari inapita inaingia ndani. Ili huu mlango ufunguke, unahitaji insulin ambayo ndio ufunguo ya kwenda kufungua mlango. Kwa hiyo vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu katika mfumo wa kudhibiti kisukari ni kwamba una insulin ambayo ni lazima uwe nayo, unahitaji kongosho yako iwe inafanya kazi vizuri, lakini pia unahitaji hii receptor ambayo ndio sehemu insulin itaenda kujishika kuwa inafanya kazi vizuri ili uende vizuri. Sasa unapokula chakula, chakula kikishabadilisha kikawa sukari, kinaenda katika seli mbalimbali za mwili. Sio seli zote za mwili ambazo zinahitaji insulin, ziko nyingine ambazo hazihitaji insulin, lakini zile ambazo zinahusika katika kuweka mfumo wa sukari ukae sawa, zote zinahitaji insulin. Kwa sukari ikishachukuliwa inapelekwa kwenye zile seli, inatumika, isiyohitajika inaenda inahifadhiwa. Huo ndio mfumo wa kudhibiti kisukari. Sasa nimeweka hii picha kuonyesha kwa zaidi, nafikiri kama utaelewa jinsi ambavyo ile insulin inafanya kazi. Ukikuwa na insulin inaenda inajishika hapa, unaiona hii ya kijani hapa ni ya blue ni insulin, inajishika kwenye hiyo mlango wake receptor. Sasa hii ndio tunayoita receptor. Ikishajishika tu pale, kwa namna fulani inasababisha hii inafunguka mlango wa sukari, alafu unaona sukari inapita inaingia ndani ya seli inatumika. Sasa unapokuwa na ugonjwa wa kisukari, upande wa kwanza unaona ni type 1, upande wa pili ni type 2, aina ya kwanza ya kisukari na aina ya pili ya kisukari. Kwenye hii aina ya kwanza ya kisukari, kinachotokea ni nini? Kongosho yako inakuwa inashindwa kuzalisha insulin ya kutosha.
Kama nilivyosema huko nyuma, hii ni inawapata zaidi watoto chini ya miaka 35, lakini inaweza ikampata hata mtu mzima wakati mwingine kama kuna uharibifu wa kongosho yake, na sababu zake nilizitaja, labda nitazirudia tena. Lakini inatokea kwamba kongosho yako haizalishi insulin ya kutosha kutokana na uharibifu uliotokea kule ndani, basi sasa hauna insulin ya kutosha. Kwa hiyo sukari inakuja, inataka kuingia ndani ya seli, lakini hakuna insulin ya kujishika pale kwenye receptor ili kuweza kuruhusu hiyo sukari ipite. Kwa hiyo unakuta sukari yote imejirundika kwenye damu kama unavyoiona hapa. Sasa tukipima sisi tunakuta kwamba wewe una kisukari, sukari yako iko juu kuliko inavyotakiwa, tunasema tayari una kisukari. Kwa hiyo mtu mwenye type 1 anachohitaji yeye ni insulin, na insulin ni sindano. Unahitaji kumchoma sindano ili aweze kupata ile insulin ikafanye kazi yake. Huyu hata ukimtibu na dawa utakuwa haujamsaidia. Wa aina ya pili au type 2 diabetes ndio kama hii, unaona mgonjwa ana insulin ya kutosha kwa sababu kongosho yake inafanya kazi vizuri, kongosho haijapata shida. Kwa hiyo ana insulin ya kutosha tu, lakini receptor zake sasa, hii kitu hii inayokaa hapa inaitwa receptor, zimeharibika. Kwa hiyo zinapokuta zimeharibika, sorry, hii ndio receptor imeharibika. Huu ni mlango wa kisukari, hii ndio receptor. Hazisikii, zinatengeneza usugu. Lugha tunayoitumia ni kwamba receptor zimetengeneza usugu, kwa hiyo hazisikii insulin. Kwa hata ukiwa na insulin nyingi kiasi gani inaenda kujibandika kwenye zile receptors, lakini hazisikii, haisikii kabisa. Kwa hiyo mlango huu unashindwa kufunguka kutokana na uharibifu kwenye hiyo receptor yako. So sukari inabaki kwenye damu kwa sababu imeshindwa kuingia katika ile mifumo ya kuidhibiti katika mwili. Na hii hapa picha nimejaribu kuonyesha, hii hapa, hii ni kongosho kama unavyoiona. Nimejaribu kuonyesha mtu ambaye ana kongosho ya kawaida inafananaje. Ukiona hizi seli za blue zote, hizi ndio ambako insulin inazaliwa kama unavyoziona pale. Halafu huyu ndio ambaye kongosho yake sasa imeharibika. Unaona hizi zote ambazo zilikuwa za blue huku sasa hauzioni tena. Hapa ni za blue, hapa hauzioni tena, zimeshaharibiwa. Kwa hiyo huyu labda seli yake inayozalisha insulin ni hii na hii. Ndio namna ambavyo kunakuwa na uharibifu katika wale wa type 1. Type 2 wengi tatizo haliko hapa. Type 2 liko kwenye zile receptors kama nilivyoonyesha, ambazo zimepata usugu, haziwezi kufanya kazi, na hasa ni kutokana na lifestyle, maisha, aina ya maisha unayoishi, kutokufanya mazoezi, kunenepa sana, yale mafuta yanaenda yanaharibu zile receptors, uvutaji sigara, yani zile lifestyle tu ndo ambazo zinaharibu receptors. Sasa vinavyosababisha type 1, samahani hapa nimeziongea kwa Kiingereza, lakini kuna maradhi nimeziandika kwa Kiingereza, lakini ninaamini tutaelewana. Kuna maradhi yanayohusika na hormone ambayo huwezi ukayazuia. Kuna maradhi ya kinga, haya yote ni maradhi ya kinga. Kuna aina za virusi hasa wanaweza wakasababisha maradhi hayo. Wakati mwingine urithi, hii hapa. Wakati mwingine madawa, kwenye madawa hapa na pombe inaingia sana, lakini pia kuna madawa mengine, na kuna wakati ambapo mazingira yanaweza kukusababishia. Lakini naomba niseme type 1. Type 1 inachukua chini ya asilimia 15 ya wagonjwa wote wa kisukari. Unaweza ukasema mimi siwezi kuzuia kupata virusi, mimi siwezi kuzuia maradhi ya kinga, labda yatakuja tu naturally. Unaweza ukasema hivyo, lakini kumbuka wanaoipata hii ni wachache sana. Sasa type 2, vinavyokupa hatari ya kupata type 2 ni vitu ambavyo unaweza ukavizuia. Cha kwanza ambacho huwezi kukizuia ni genetics. Kama una mzazi wako ambaye tayari au una ndugu zako wa karibu ambao tayari wana kisukari, ina maana wewe tayari uko kwenye hatari ya kupata kisukari zaidi. Kwa hiyo labda nitumie hii kama fursa ya kukushauri wewe ambaye tayari una ndugu wa karibu wana kisukari, mzazi wako, shangazi, baba, baba mkubwa, hebu jaribu kuchukua tahadhari ya ziada, kwa sababu wewe ndio uko kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata kisukari kuliko yule ambaye hana historia katika Familia yake. Kwa hiyo ukiwa na historia katika familia yako, ina maana tayari anza kuchukua tahadhari sasa hivi. Lakini vingine ambavyo vinapelekea sana kupata kisukari ni pamoja na stress. Stress tunatumia kama msongo wa mawazo, lakini si tu msongo wa mawazo, ni hata yale mambo ambayo unayatunza. Wengine wanatumia, kuna mgonjwa wangu mmoja alitumia neno kinyongo. Unakaa na jambo ndani muda mrefu, sijui ndio kinyongo, nafikiri nimepatia. Unakaa na jambo ndani muda mrefu moyoni kwako, haulitoi nje, unakuwa una hasira na mtu muda mrefu, unakuwa na chuki. Yale mambo huwaga yanatengeneza sumu mwilini kwetu, yanaweza yakakupelekea, yakafanana kabisa na tabia ya stress, yanaweza yakakupelekea kupata kisukari. Unene wa kupitiliza, tunasema obesity. Tulifanya mimi research yangu niliyofanya Mwanza wakati huo nilipokuwa nasoma, nilipata 80% ya wagonjwa wangu ambao niliwafanyia walikuwa ni wagonjwa wa kisukari, walikuwa na uzito wa ziada, walikuwa wana either obesity, hata sio ile overweight, ni obesity kabisa, au wana morbid obesity, obesity ambayo ni ugonjwa, unene ambao ni ugonjwa. 80% ni wengi sana. Tukipima watu, nitakuja kuongea kuhusu unene na mafuta hatarishi mwilini, tutakuja kuliongea hiyo kama mada nyingine katika darasa letu. Lakini unene ni kitu kimoja ambacho watu wengi hawajui na kina hatari sana ya afya, ikiwa ni pamoja na kukutengenezea kisukari. Hata kitambi tu peke yake kinatosha kuwa ni hatari. Kwa hiyo unene wa kupitiliza unakupelekea kupata kisukari, uvutaji wa sigara unakupelekea, unaharibu sana mifumo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kongosho, ikiwa ni pamoja na mifumo mingine ya kurekebisha sukari, inaweza ikakusababishia matatizo ya kisukari. Ulaji wa hovyo, unhealthy diet, ulaji wa hovyo, unakula tu sukari, baga, chipsi, sijui hasa chips mayai, watu tunapenda sana chips mayai na sijui na addiction ile sio nzuri sana ile kitu, kula chips mayai, penda manyama, nyama nyekundu ina mafuta sana ndani yake. Tunapenda sana kula nyama, mtu unakula nyama kilo nzima peke yako. Hiyo si nzuri, huo ni ulaji mbaya. Hatupendi kula mboga mboga, mboga za majani, tunakula kidogo ile ya kuwekea tu kwenye chakula. Hiyo ndio inayosababisha sana kuwa na tatizo la kuleta kisukari mbeleni, lakini pia kukosa mazoezi. Kwa hiyo utagundua zaidi ya genes ambayo ni urithi, labda kuna ndugu yako ana hilo tatizo, vitu vingine vyote ambavyo vinaweza kukusababishia type 2 ni vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako, ni vitu ambavyo wewe una uwezo wa kuviondoa, wewe una uwezo wa kuvisaidia na wewe una uwezo wa kuvizuia. Na kama nilivyosema, type 2 ina zaidi ya 80% ya wagonjwa wote wa kisukari duniani. Kwa hiyo ni wengi sana, na ninapenda kutoa rai yangu leo. Baada ya kupata kipindi hiki, kwanza share na mwingine, kwa sababu lengo letu ni ili tuwafikie watu wengi zaidi. Popote, ukiwa mjini, ukiwa kijijini, tunapenda tuwafikie watu wengi zaidi ili wajue ni vitu gani vinaweza kukupelekea type 2. Sikupenda sana kuongea type 1 kwa sababu saa nyingine labda huwezi kuizuia. Ujue ni vitu gani, halafu chukua hatua. Yaani anza leo kuchukua hatua, fanya mazoezi, kula vizuri, punguza uzito. Ukiwa na stress tafuta msaada, tutakuwa na kliniki zetu za kukusaidia kwa wale ambao wana msongo, ili angalau ufanikiwe kujizuia kupata, na si kisukari tu, kumbuka itakuwa ni kisukari, pressure, maradhi ya moyo na stroke, zote zinapatikana na mfumo huu wa maisha. Kwa hiyo kwa leo nilikuwa nimekuandalia hiyo. Ninashukuru sana, ninaamini utakuwa umenielewa na ninakukaribisha usubscribe kwenye channel yetu ili kila mara tunapokuwa tunapost kipindi kingine uweze kuwa mfaidika wa mwanzo. Lakini pia share na wengine. Kushare na wengine itawasaidia na wao. Mimi ninaamini hiki ni kitu kwa ajili ya kusaidia jamii, kwa hiyo iwasaidie na wengine. Lakini ukiipenda mada yetu, tunaomba utupe thumbs up, halafu tuachie na comment yako. Nawapenda sana, Mungu awabariki, asanteni.